Na kutokea hapa JKT Mbweni, uwanja wa JKT Tanzania bwana, mbele yako niko na moja kati ya mawinga bora ambao mimi nawakubali binafsi, HD Hassan Dilunga. Mambo vipi master?
Poa, mambo vipi?
Kama kawa familia.
Kama kawaida, shwari.
Nimefurahi sana kukuona bwana.
Na mimi nimefurahi kuona tena mwanangu.
Muda mrefu sana hatujaonana.
Kabisa mwanangu. Mara mwisho ilikuwa kwenye
Tulikutana mjini hapa hapa uwanjani nafikiri.
hapa hapa na game ilikuwa ya Simba tukakutana tena.
Mimi nataka nifahamu sasa hivi maendeleo yako mguu vipi?
So far so good. Alhamdulillah, sasa hivi niko salama. Niko salama, nimesharudi nafanya mazoezi na kama ulifuatilia juzi nilipata dakika kadhaa za kucheza kwenye mechi. Kwa hiyo kwenye hilo nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Mimi nataka nifahamu kutoka kwako Dilunga, kwa sababu ukiangalia sasa hivi JKT Tanzania iko chini ya Ahmad Ally, kocha mpya. Bila shaka na kuna sajili chache mpya ambazo zimesajiliwa. Ukijitazama na wewe umesema juzi umepewa mechi, ukijiangalia mwenyewe binafsi vipi utaweza kupambania nafasi msimu huu?
Ya, kikubwa hilo ni jukumu langu mimi kama mchezaji kwa sababu ndo timu inasajili wachezaji wengi, kwenye kila position kuna namba zaidi ya mbili. Lakini mwisho wa siku mmoja atatangulia, mwingine anaweza kuingia na kupigania namba ni wewe mwenyewe mchezaji. Kwa hiyo mimi kwenye hilo kikubwa kwanza naomba afya yangu iwe bora. Ikishakuwa bora kwenye swala kwenda kugombania namba hilo mimi naliweza, lipo ndani ya uwezo wangu.
Hassan Dilunga ndio mchezaji ambaye yani ameshaweza kufanya comeback. Unajua ile comeback kwenye muziki tunasema hivi, wasanii ambao wameweza kufanya comeback na wakarudi kwenye hit ni Alikiba alirudi na Mwana, Mr Blue alirudi na ile Tabasamu baada ya kukaa miaka miwili hawaimbi hawa nini hawasikiki. Hassan Dilunga ulicheza Young Africans, klabu kubwa, klabu ya wananchi, kaenda huko JKT nini, baadaye Mtibwa ukarudi Simba, ukacheza kwa ubora mkubwa sana. Unadhani ni kwa nini wachezaji wengi sasa hivi wamekuwa wanashindwa kupiga comeback kama hizo? Watoto unakuta labda anacheza msimu mmoja Simba au miwili anapotea, akitoka hapo ndo utamsikia daraja la kwanza wapi. Wewe uliwezaje?
Yani mimi wakati natoka Yanga narudi chini, niliamini kwenye uwezo wangu kwamba bado nahitaji kwenda hiyo sehemu. Kilichofanya pamoja na yote naweza kusema nimshukuru pia tu Mwenyezi Mungu alinijalia jitihada zangu nikazifanya nikafanikiwa kurudi tena huko juu. Kimfano tukizungumzia wengine ambao labda wanatoka wanashindwa kurudi, ni hatuwezi kujua wanakutana na changamoto gani, unajua wanakutana na changamoto gani, na labda Mwenyezi Mungu pia ameshasema huyu tena riziki yake sehemu hii ishakuwa off. Unajua mwisho wa siku sisi Mungu ndo anatupa riziki kaka. Kwa hiyo yani sijajua wao wanakutana na nini.
Unashauri nini?
Ya kikubwa kwamba watu wajitume, wafanye kazi. Ukishajua hii ndio sehemu yangu mimi inanipa riziki, basi heshimu, ipambanie.
Ukiacha sasa hivi ambapo uko hapa umecheza kwa maana ya Young Africans, umecheza Simba. Sehemu gani ambayo wewe unasema hapa bwana napakumbuka kwa moment ambazo umekutana nazo?
Mimi nakumbuka sehemu hizo zote kwa sababu hizo sehemu zote nilipita nikaishi vizuri na nikatoka nikapita tena Simba nimeishi vizuri. Kwa mimi nakumbuka hizo sehemu zote kwa sababu maisha yana vipindi tofauti tofauti.
Yanga ulikuwa mdogo sana, uliwezaje kucheza?
Kwa
Na ulikutana na watu Dilunga, ulikuwa unacheza timu ya taifa unaitwa.
yani mimi
Alafu ulikuwa unacheza kiungo sasa.
yani kikubwa ni juhudi. Unajua yani Mwenyezi Mungu anaweza kukupa kipaji lakini mwisho wa siku ni juhudi zako. Juhudi zako ndio zitakufanya uwepo sehemu ucheze au usicheze. Kwa mimi uwezekano wangu mkubwa wa kucheza na imani tu ni juhudi zangu na Mwenyezi Mungu alikuwa ananijalia.
Mimi nakutazama naanza kufahamu mdogo dogo, lakini na wewe mwenyewe ni mdogo na kuangalia Dilunga unacheza midfield. Young Africans timu ya taifa. Kuna mechi moja timu ya taifa nadhani unacheza wewe na Shua. Fupi pipiga sana pasi.
Yeah.
Kwa nini baadaye tukaanza kukuona winga namba 10 kama Mtibwa ulikuwa unacheza kama winga au namba 10 na ukacheza kwenye ubora mkubwa sana iliyopelekea mpaka kuja kusajiliwa Simba?
Yeah. Yani unajua yani kwa mchezaji yoyote yani ni vizuri sana ukiwa unacheza zaidi ya position mbili. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua unaweza ukaenda sehemu kwenda kucheza ukakuta kuna mtu yuko bora zaidi yako. Lakini kuna sehemu kuna nafasi ambayo ukiifanyia kazi tu kidogo unapata maisha. Hiko ndio kitu ambacho mimi kilinisaidia kwamba nilienda sehemu kuna watu wakawepo, lakini Licha ya watu kuwepo, katika wale watu ambao wananifundisha waliamini kuna kitu mimi ninacho nikiwa sehemu fulani. Wakaniweka, nashukuru Mwenyezi Mungu walivyoniweka nikakifanyia kazi.
Kwenye maisha kuna changamoto. Maisha yetu ya kawaida, maisha, nataka tuzungumzie changamoto sasa kwenye karia yako ya soka. Watu wanakuona tu hapa Hassan Dilunga, mchezaji mwenye profile kubwa, umecheza national team, Simba, Yanga kwa mafanikio. Changamoto gani ambazo ulikutana nazo mpaka ukasema bwana hizi zilitishia labda kipaji changu katika soka?
Changamoto ambayo mimi nilikutana nayo kipindi naanza sasa. Naanza kucheza wakati nimeenda Ruvu Shooting. Nilienda nikapokelewa vizuri. Lakini baadaye alikuja mwalimu, siwezi kumtaja jina. Yani akaniona mimi sifai. Lakini yeye alikuwa yani si unajua anaweza akasio chaguo lake.
Hujui boli.
Alafu sasa ndo naanza kucheza, da nikaona mimi nitaenda wapi? Unajua ile. Kwa hizo ndo changamoto ambazo mimi nilikutana nayo, lakini mwisho wa siku nilisurvive nikaja juu.
Mimi nataka unitajie wewe kikosi chako cha wachezaji 11 kinachokuvutia. Unawezekana usiangalie performance, yani wewe bwana uangalia kwenye timu zote za ligi kuu, kinachonivutia mimi Hassan Dilunga kwa uchezaji wao. Unajua kuna wachezaji wanajua sana lakini labda wako timu ndogo, hawapati nafasi ya watu kuwawekea jicho.
Kwa hiyo nikutajie kikosi ambacho kinanivutia.
Kinachokuvutia wewe Hassan Dilunga kikosi chako Cha kwako wewe, ingekuwa kocha hawa bwana kwenye timu yangu wanazima. Tuanze na first.
Namba 1 Juma Kaseja.
Golini hapo.
Golini Juma Kaseja.
Kopa.
Kopa wana. Yaani namba 2 wachezaji wapo wengi. Naweza nikamweka Shomari Kapombe, naweza nikamweka Michael Aidani. Yaani unajua kiufupi wachezaji ambao wanavutia ni wengi ila
Wachache hawawezi kuwa wote.
Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Dickson Job, Kevin Yondani, Asmani Idi Chuji.
Chuji atakaa kama sita sasa.
Ni namba 6. Namba 7 unaweza kumweka Haruna Niyonzima, namba 8 Mwinyi Kazimoto, Mwitula.
Mwitula.
Namba 9 unaweza kumweka John Raphael Bocco. Namba 10 unaweza kumweka Haruna Moshi Bobani. Namba 11 unaweza kumweka nani?
Nani
Wewe hapo mchague.
anamaliza Dilunga.
Ah, sawa. Inaenda pia. Shua Boy, Ibrahim Ajibu, Emmanuel Okwi, Kipre Cheche, yani watu wapo wengi ambao walipita wamefanya vizuri.
Okwi, wengi. Mtajie kile kisa bwana cha Jonas Mkude Nungu Nungu kuwa mwanao sana. Kuna mechi ambayo nilikuwa natazama mkagombana sana, mnataka mrushiane makonde.
Mechi ya Mtibwa na Simba.
Mtibwa na Simba ile wewe nini nini ile nini.
Nungu, nani Morogoro pale Jamhuri. Ah, unajua sisi wote watoto wa Dar es Salaam, unajua.
Alafu mshakutana sana.
Unajua tushakutana sana washikaji, unajua ile. Sasa wewe na muda na wewe vipi bato bato. Ilitokea tu challenge ya kawaida, lakini sio kwamba ilikuwa big issue, hakuna, ile ilikuwa tu ya pale pale.
Na najua lazima maanake mpaka kufika ile reaction ya kugombana vile, lazima kuna mtu lilitoka tusi. Na inawezekana ilikuwa Jona.
Hamna, Hatujatukana, tulizinguana tu. Tulizinguana. Sasa unajua si binadamu tena, ushawaka tena na wewe vipi wewe nini? Wewe mchezaji wewe hivi na hivi, unajua ile. Si unajua tena mwanangu Hamna hajawahi hamna hajawahi kuniambia kauli hiyo.
Wewe mchezaji wa Mtibwa tu. Ah, wewe usiniambie hiyo.
Mizinguo tu midogo midogo.
Sasa kwa nini ulireact sana? Unajua mimi naamini kwenye ile kuchezeana labda ile vibaya nini, labda mtu alimtukana au ile unajua kuna ile shit fulani.
Sometime unajua football iko vipi? Unajua nyinyi waandishi labda mjui. Football kuna muda wewe unaenda kucheza na watu. Yaani katika wale watu ambao unaenda ile timu unaenda kucheza nao, unajua pale kuna mchezaji mmoja hatari. Cha kufanya mtu anataka kutoe tu mchezoni kisaikolojia, unajua. Ndio moment kama zile unajua ile shit shit, unajua baadaye utakwambia kaka wewe panic. Unajua tucheze ball. Yaani kwa vitu tu kama vile, lakini hazikuwa issue labda ya hivyo, hamna.
Lakini ile ndio iliimarisha urafiki wenu.
Alafu mbona si urafiki yani? Yaani urafiki ile kitambo. So ile ndo yani ushikaji ile story wa vipi mwana fresh vile, si wote watoto wa mjini bwana.
Ah, mwanao kumbe mwanao mnabisa mnakutana kutana kwenye.
Fresh ile kuwa. Sio kwamba ile baada ile moment sijui ndio ikatokea ndo kwa marafiki. Ah, hakuna. Si bado kwa marafiki. Game imeisha, tumekutana, tumepiga story, enjoyment zimeendelea, basi fresh.
Wewe ni mtoto ambaye ulikuwa na kipaji sana huku Temeke Temeke, wapi watu wanakujua sana. Keko huko watu wanakujua. Nataka unitajie beki gani ambaye wewe alikuwa anakupa kazi sana. Yaani yeye mwenyewe anajua huyu bwana Dilunga hatari. Lakini anasema huyu bwana ataniharibia kibarua, kwa hiyo leo nikikutana naye kazi ipo.
Paulo Ngalema.
Paul Ngalema.
Jiwe la msingi.
Jiwe la Paulo Ngalema, jiwe la msingi.
Unamjua kina mtu kazi.
Ah, namjua Ngalema.
Yule mtu ulikuwa ukiona na huyu mtu.
Kwanza mkampa jiwe la msingi.
Huyu mtu juu mzuri chini mzuri, kwenye mwendo yupo, power anayo, lakini ndio hivyo.
Kwa hiyo akakutana na vile vitu vyako ukimpiga malingi nini anakutingisha.
Sometimes unajiongeza, unajua kwenye uzuri wa kukosi kimoja yaani kibovu au kipo hiki, na hiyo ndo nakitumia iko hivyo. Kwa ilikuwa kama hivyo.
Mimi nataka uniambie wakati mnacheza zile labda hizi moments za mwisho mwisho uko Simba ambao ndo umecheza sana na umecheza katika level za juu. Manake Yanga ulikuwa unacheza lakini ilikuwa ishiriki sana ligi ya mabingwa. Kwa hiyo manake Simba ndo watu wanakukumbuka zaidi. Moment gani ambayo ulikuwa unaikumbuka mkikutana na Yanga? Wewe ambaye unaweza kuikumbuka hapa katika maisha yako ya soka.
Yani Simba tukikutana na Yanga kwenye ile dabi, moment ambayo naikumbuka, yani ndani ya uwanja au nje ya uwanja?
Tuanze nje afu tuje na ndani.
Yani mechi na mambo mengi.
Haya mambo mengi.
Handling zinakuwaga kubwa sana ile kea, unajua ile hivi, yani ahadi nyingi, yani hivyo zile mechi wachezaji ambao wanacheza sasa hivi wanajua ni mechi ambazo unaweza kuta wanacheza mechi moja yanabadilisha maisha makubwa sana.
Hivi ile inakuwaje ile? Maana umetoka labda kama hivi Mtibwa, alafu ndo umekuja vile Simba. Kwanza kwenye ulinzi tu. Watu 50 wangapi wanawalinda nyinyi kwenye gari, watu wasiwaguse, waandishi wakitaka kuwahoji zile, lakini kule kila saa mnatembelewa kambini nini nini, bonus hela kubwa. Yaani kama wewe ulikuwa unaichukuliaje ile hali? Haikutii hofu yani binafsi tu kwa
Mimi nilikuwa inanipa morali zaidi kwa sababu inanipa morali, lazima ni bonus yenyewe. Kwa sababu end of the day ile bonus sio anaipata kila mtu. Yani wanapata labda wachache wanaocheza au wanaofanya nini. Kwa hiyo ukishaona vitu kama vile vinakuja, yani vinakuwa vinakupa mzigo mkubwa kwamba wewe inabidi upambane uweze kupata hiyo nafasi ili mradi hiyo bonus uipate.
Mimi nataka uwape ushauri wachezaji wawili wote tu unaojisikia kuwapa ushauri wako, nini ambacho unataka uwaambie leo. Wanaweza kawa wanao wanakutazama au wajui, lakini unamwangalia huyu bwana, huyu ana kitu. Unajua kuna ile wachezaji wanakaa, juu yule angepata kitu fulani. Mimi nataka umpe ushauri hapa leo live.
Mimi nampa ushauri Mohamed Bakari Mudibeka, mdogo wangu, ana uwezo mkubwa.
Timu gani?
JKT Tanzania hapa hapa.
Ndio.
Ana uwezo mkubwa, aongeze jitihada, apambane, atafika mbali, ana kipaji kikubwa.
Wa pili?
Wa pili nampa ushauri Laim Shehe. Laim Shehe goalkeeper alikuwa Gambao, akaja msimu jana alikuwa daraja ya kwanza, Mbeya kwanza. Nampa ushauri kwamba asichoke, aendelee kupambana, aweze kutimiza ndoto zake. Ana kipaji kikubwa, ana umri mdogo bado, ana umbo zuri, anaweza kufikia malengo yake.
Kwa nini mara mwisho kocha akakukubali wa Simba ukakataa kujiunga na Simba ukaja JKT na simu yako ukazima?
Si mimi siku zima.
Au kwa nini ulikuwa upokee simu za viongozi?
Si, yani ni issue tu, yani story ni issue, lakini unajua mwisho wa siku mimi nilikuwa tayari nishabadilisha mawazo yangu kwamba nitaishi JKT. Kwa hiyo
Hiyo issue ndio tunataka tuifahamu, issue gani?
yani ni mimi tu na familia yangu tokea kwamba mimi nitaishi JKT basi.
Kwa hiyo wewe kocha alipokukubali na Simba alikupa nafasi, lakini familia ikasema bwana wewe nenda JKT.
Ya familia yangu sema ende JKT.
Kwa nini familia iliamua hivyo?
Sijajua wao kwa nini.
Simba timu kubwa, bonus nyingi, mshahara mkubwa, exposure.
Bro, maisha ni wewe unavyotaka kuishi. Yaani bonus sijui nini nini, mimi nimeangalia maisha ni mimi ambayo naweza kuishi mimi ninavyotaka. Hivi ninavyotaka ndio maana niko hapa.
Au kule ulikuwa huna amani?
Niko na amani. Kwani mimi wewe umeona mimi Simba kuna siku umesikia labda hivi na hivi?
Baada ya kurudi sasa inawezekana mwanzoni.
Hakuna. No bro, yani hizi sio story nyingi, sijui ni mimi nilikuwa na amani. Lakini tu ilitokea kwamba issue mimi sasa hivi nitaishi JKT. Nitakuwa mfanya kazi wa JKT. Kwa hiyo mimi masuala ya Simba sijui kwa familia iliamua naishi JKT.
Bwana, mbona unaongea sana? Unaongea nini?
Naojua sana. Sio bwana, afu ndo mmoja hapo ananiambia wewe nenda JKT.
Sio. Kumbe alikuwa na ushawishi. Sio. Tunakuomba bwana. Kijana anasema bwana wewe ndio ulimpa ushawishi wa kujiunga na JKT Tanzania.
Nafikiri atakuwa ashazungumza vitu vingi.
Aachane na Simba.